Leo nina neno nzuri sana,
Uyu munsi mfise ijambo ryiza cyane, ijambo rivuga
linasema hivi: fafanua unachokihitaji.
ati tomora icyo ukeneye.
Yes, fafanua unachokihitaji.
Tomora icyo ukeneye.
Unajua kuna watu hawajui kufafanua wanahitaji nini.
Urazi yuko hariho abantu batazi gutomora neza icyo bakeneye.
Biblia inasema katika Yakobo,
Bibiliya iratubwira mu gitabo cya Yakobo
hampewi sababu hamuombi,
ati ntimuhabwa kuko mudasaba,
na anayeomba anaomba vibaya.
ngo n'uwusaba asaba nabi.
Yeye unaomba, Baba, nilikuwa nahitaji unipe viatu,
Ati mwami, nashaka yuko wampa ibirato,
lakini si viatu sana ndo nahitaji,
ariko si ibirato nkeneye cyane, wari kumpa n'ipantaro mwami.
ungenipatia suruali Baba. Lakini Baba, suruali si sana kihivyo.
Ariko Mana, ipantaro si cyane rwose.
Baba, ninahitaji simu kubwa Baba.
Mana, ndakeneye itelefone nini cyane.
Baba, nahitaji simu.
Ati Mana, ndakeneye telefone.
Lakini Baba, simu hata ungeacha kidogo,
Ariko Mana, itelefone nubwo woyireka gato, ukampa déplacement basi, ukampa déplacement.
unipe déplacement Baba, unipe déplacement. Sasa Mungu atajibu hitaji gani katika hayo yote?
None Imana izokwishura ikihe muri ivyo?
Fafanua vizuri unachokihitaji.
Tomora neza icyo ukeneye.
Hao vijana hao.
Aba basore
Anakutembelea kila wakati jioni, anakuja kutembea nyumbani.
aragutemberera iminsi yose ku mugoroba muhira, Amamesaje, amamesaje.
Tuma message, tuma message. Fafanua unahitaji nini?
Tomora icyo ukeneye.
Uongo kweli?
Kweli.
Unaanza jikuna kuna, ukifika nyumbani unaona
Utangura kwiyagaza ushitse muhira turabona.
sasa unataka nini? Siongee.
Ushaka ikintu niwovuga.
Ukikawia mwingine ataongea mbele yako
Utevye uwundi azobivuga imbere yawe,
na utakuja kutia lawama baadaye.
kandi uzoza gushyiraho imyikomo mu nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fafanua unachokihitaji.
Tomora neza icyo ukeneye.
Hii ni kitu Mungu anapenda sana.
Iki ni ikintu Imana ikunda cyane.
Wakati mwingine Yesu akatembelea mahali,
Ikindi gihe Yesu yatembereye ahantu, ahantu hari ikidengeri c'amazi.
mahali kulikuwa birika la maji. Haleluya. Mahali hapo kulikuwa birika la maji.
Amen. Aho hantu hari ikidengeri c'amazi,
Akakuta kuna mtu ambaye asiyejua kufafanua anachokihitaji.
aca asanga hariho umuntu atarazi gutomora icyo akeneye.
Hebu tusome Yohana Mtakatifu 5:6.
Reka dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 5,
Tuanzie 6 mpaka 9.
turahera ku murongo wa 6 gushika ku murongo w'9.
Yohana Mtakatifu
Yohana
5, tunaanzia 6 mpaka 9.
igice cya 5, turahera ku murongo wa 6 gushika ku murongo w'9.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Turasoma mu izina rya Yesu.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Turasoma mu Kirundi.
Ndiyo.
Yesu amubonye aryamyeho kandi amenye ko amaze igihe kirekire, aramubaza ati wumva ugomba gukira? Uno agwaye aramwishura ati mugenzi, nta muntu mfise wo kunyinikira mu kidengeri iyo amazi azikurutse, kuko ngira ngo ndaza uwundi akantanga gushungurukiramwo. Yesu aramubwira ati va hasi, ikorera ikirago cyawe ugende. Buno nyene uwo muntu arakira, yikorera ikirago ciwe aragenda. Ariko uwo munsi hari ku isabato. Amen.
Amena.
Amen.
Huyu jamaa alimaliza siku miaka 38 hapo kwenye birika.
Uyo muntu yari amaze imyaka 38 ku kidengeri,
Lakini alikuwa hajui kufafanua anahitaji nini.
ariko ntiyari azi gutomora icyo akeneye.
Yesu alipokuja Yerusalemu
Yesu agiye i Yerusalemu acasangaho uwo muntu.
akamwona huyo jamaa na akatambua
Yesu acaramenya ko
kwamba amekaa hapo miaka mingi, miaka 38.
uyo muntu yicayeho imyaka myinshi, imyaka 38.
Yesu akaja na Swali ambalo ni jepesi sana.
Yesu aza afise ikibazo coroshe cyane.
Hakumuuliza unahitaji nikutendee nini?
Ntiyamubajije ngo ushaka ndagukorera iki?
Hapana.
Oya.
Alijua huyu jamaa hajui kufafanua mambo.
Yari azi ko uwo muntu atazi gutomora ikintu.
Akamuuliza wataka kuwa mzima?
Aca aramubaza ati urashaka gukira?
Si ni swali jepesi?
Si ikibazo coroshe?
Sasa hivi nikikuuliza unahitaji kuwa mzima,
Nk'ubu ndakubajije urashaka gukira, Urashobora kwishura gute?
unaweza jibuje? Nikikuuliza unahitaji pesa
Ndakubajije urashaka amahera
kama milioni ngapi?
Nk'imiliyoni ngahe?
Unahitaji kupanda ndege?
Urashaka kurira indege?
Unahitaji kufanya harusi?
Urashaka gukora ubukwe?
Unahitaji kupata kazi nzuri?
Urashaka kuronka akazi keza?
Unahitaji kumaliza shule?
Urashaka guheza amashure?
Unahitaji kujenga nyumba?
Urashaka kubaka inzu?
Swali ni jepesi, lakini jamaa alikuwa mtu wa manunguniko katika maisha yake.
Ikibazo kiroroshe, ariko uwo muntu yari umuntu afise imyidodombo mu buzima bwiwe.
Ase unajua watu wenye wako na watu wa kwao, malaika akikuja kutibua maji,
Yavuga turabona abantu bafise abantu babo, umumarayika ajya kwiburutsa amazi,
watu ambao wana watu wao ndio wanawanyangua wanawapeleka ndani.
bajya abantu bafise abantu babo nibo babaterura bakabashira mu mazi.
Mimi sina wandugu.
Ariko je sifise abavukanyi, sifise umuryango.
Unahitaji kuwa mzima?
Ushaka gukira?
Unahitaji viatu?
Urashaka ibirato?
Unahitaji nyumba?
Urashaka inzu?
Ni swali jepesi tu.
Ni ikibazo gitomoye coroshe.
Tunapomuomba Mungu.
Jwe n'abagizi ba nabi.
Sasa waliponiteka wakanifunga.
Rero banyuruje Barafunga.
Sasa kwa neema ya Mungu nikapata kutoroka.
Ku buntu bw'Imana ndaronka ukuntu ntoroka.
Ndio maana nimeenda kuomba msaada ndani ya basi.
Nico gituma nagiye gusaba ubufasha muri bisi.
Nilikuwa sina pesa, nilikuwa sina simu, nilikuwa sina chochote, na nilikuwa nafanana vibaya sababu ya jinsi nimepigwa.
Nta mahera nari mfise, nta telefone nari mfise, nta kintu na kimwe nari mfise, Kandi nasa nabi kubi bivanye n'ukuntu bankubise.
Mtoto wangu akanisaidia.
Umwana wawe aramfasha.
Sasa kwa hiyo huyu mtoto nitamlipia shule miaka yake yote ya masomo.
Rero ku bw'ivyo uyu mwana nzomurihira imyaka yiwe yose y'amashure.
Sababu yule baba alijua kufafanua vizuri maneno.
Kubera ko ujya mu papa yamenye ukuntu asobanura amajambo yiwe.
Hiyo ni moja.
Ico ni kimwe.
Habari haijaisha.
Inkuru ntirahera.
Story bado ingali.
Inkuru ntirahera, iracariho.
Wakawa marafiki.
Baca baba abagenzi.
Kumbe yule mama si mama, alikuwa na mwonekano wa mama tu, lakini ni binti.
Kumbe ujya mu mama ntiyari umumama, yari afise ukuntu aboneka nk'umumama ariko yari inkumi.
Sababu najua wamama au wabinti wenye mapesa mengi,
Kubera ko murazi abigeme b'amahera menshi cyane, biragoye kugira baronke abagabo.
kuolewa si rahisi. Sio kila mwanaume anaweza
Si umuhungu uwo ari we wese ashobora kumuresha.
Uh-uh.
Oya.
Hata kama tumewaambia wajue kufafanua vizuri maneno,
Naho twababwiye ngo bamenye kutomora neza amajambo,
akiona mwanamke
abonye umukobwa afise V8, Kweri birakunda yuko ugenda kumubaza?
iko na V8, kweli utaenda kumuuliza? Wewe unaendesha baiskeli, alafu unaona binti anaendesha
Wewe ugendesha ikinga, ukaca ubona umukobwa agendesha V8, Kweri uzogenda kumubaza?
V8, kweli utamuuliza kabisa? Wanakawia kuolewa wale, sababu wanatamani aolewa, lakini nani atamuuliza?
Barateba kurongorwa bajya abantu. Barashaka kurongorwa ariko ninde azomubaza?
Wakawa marafiki na kale ka kijana,
Baca baba abagenzi na kagahungu.
Halafu wakawa marafiki na babake Arthur
Baca baba abagenzi na se wa Arthur Robert.
ambaye ni Robert. Wakawa marafiki, Urafiki ukaendelea.
Baca baba abagenzi. Ubugenzi burabandanya.
Kumbuka mke wake alishafariki,
Wibuke yuko umugore wa Robert yari yarapfuye, Mu nyuma baca barabana.
na baadaye wakaishi pamoja. Robert sababu ya kujua kufafanua mambo,
Robert kubera ko yari azi gutomora ibintu, acaba umugabo w'umugwizatunga,
akawa mume wa tajiri, na Arthur akawa mtoto wa tajiri.
Arthur nawe acaba umwana w'umugwizatunga.
Kama unaomba Mungu, usipapase papase, piga kwa lengo lako.
Nimba usenga Imana, nturondeze rondeze, Kubita ku cyo ushaka.
Mwambie unahitaji nini.
Mubwire icyo ukeneye.
Unataka nyumba?
Ushaka inzu?
Fafanua vizuri.
Bivuge neza utomore.
Usiseme unaona baba, nilikuwa nahitaji matafari, hata ikiwa matafari ya matope, lakini matafari ya matope baba yanavunjika kwa haraka.
Nuvuga turabona mwami, ati nashaka amatafari, naho yoba amatafari y'ivyondo, ariko Mana amatafari y'ivyondo Amenagurika vyihuse.
Ningepata ya matafari ya kuchomwa.
Iyo ndonka amatafari aturiye.
Usiongee mengi, ongea yale ambayo unahitaji.
Reka gusenga ibintu vyinshi, vuga bijya bintu nyene ushaka.
Unahitaji akutendee nini?
Ushaka gukorera iki?
Bwana yu tayari kukutendea.
Imana iriteguye kugukorera.
Huyu baba ambaye aliteseka miaka 38,
Uyu mupapa yahangayitse imyaka 38, yarahangayitse, abantu baramuheba,
alihangaika, labda watu walimuacha, watu walimuacha hapo kwenye godoro hilo.
Abantu baramuheba aho hantu.
Alikuwa hajui kufafanua mambo, alikuwa hajui kutambua na ana shida gani,
Ntiyarazi gutomora ibintu, ntiyarazi kumenya ikibazo afise, Ntiyarazi inyishu akeneye.
anahitaji jibu gani. Matatizo ni mengi.
Ingorane ni nyinshi.
Unaweza kuwa unaketi hapa lakini una tatizo lako.
Urashobora kuba wicaye ngaha ariko wewe ufise ingorane yawe.
Matatizo yana sehemu tatu ambapo kunatokea matatizo.
Ingorane Ingorane zifise ahantu hatatu ziva.
Zinaweza kuwa zimetoka mahali pengine, lakini zaidi sana mahali patatu.
Zirashobora kuba zavuye ahandi ariko hakuru cyane n'ahantu hatatu.
Hata ikiwa ni magonjwa, hata ikiwa ni umaskini, hata ikiwa ni tatizo hili ama lingine.
Arashobora kuba ari indwara, naho bwoba ari ubukene, Naho byoba coba ikibazo canke kiri canke kiriya.
Moja inakuwa ni Mungu anataka kazi zake zidhihirike.
Kimwe Bishobora kuba ari Imana ishaka yuko ibikorwa byayo bishika.
Tunaposoma Yohana 9:1,
Dusomye muri Yohana igice c'icenda kuri 1,
Yohana Mtakatifu 9:1 mpaka 3,
Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice c'icenda kuri 1, Turasoma.
tunasoma namna hii. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakasema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Amen. Ariko arahita abona umuntu yavutse ari impumyi. Abigishwa biwe baramubaza bati mwigisha, ninde yakoze icaha, n'uyo canke n'abavyeyi biwe, ko yavutse ari impumyi? Yesu arabishura ati uyu ntiyakoze icyaha kandi si abavyeyi biwe, ariko no kugira ngo ibikorwa vy'Imana bibonekere kuri we. Amen.
Amena.
Amen.
Huyu alikuwa ni mtu kipofu, Alafu wanafunzi wakaanza jifunza kuhusu yeye.
Uyu yari impumyi. Hanyuma aba abigishwa batangura kwiyigisha kuri we.
Alafu Yesu akasema, si kwamba ametenda dhambi, hapana, au wazazi wake, hapana, lakini ni kazi za Mungu ili zidhihirishwe.
Yesu arababwira, si kubera ko yakoze icyaha cyangwa ababyeyi biwe, ariko Ni kugira ngo ibikorwa by'Imana bikoreke.
Na wewe leo unaweza kuwa uko ndani ya matatizo, lakini Bwana anataka kazi za Mungu zidhihirishwe.
Nawe uyu munsi urashobora kuba uri mu bibazo, ariko Imana ishaka ibikorwa by'Imana bikoreke.
Ndio maana leo utapata jibu lako.
Nicyo gituma uyu munsi uronka inyishu yawe.
Ninakwambia hivi, utakapoamini leo Bwana atatenda jambo jipya.
Ndakubwira, niwizera, Uyu munsi Imana irakora ikintu gishasha.
Huu ni mwezi wa kubadilishiwa nyakati.
Uku ni ukwezi ko guhindurirwa ibihe.
Hautatoka kama jinsi ulivyoingia.
Ntusohoka uko winjiye.
Bwana alimuona huyu baba,
Yesu yarabonye uwo muntu
alimaliza miaka 38 ameteseka.
Yamaze imyaka 38 agowe.
Watu ambao wana ndugu zao
Abantu bafise abiwabo
waliwasaidia kuwatupa ndani ya birika.
Barabafasha kugira ngo babate mu kidengeri.
Watu ambao wana ndugu zao waliwasaidia wakawapa mitaji,
Abantu bafise abiwabo Barabafasha bakabaha umutahe,
waliwasaidia wakapata kazi, waliwasaidia wakawatibisha, lakini wao hawakupata msaada wote.
barabafasha bakaronka akazi, barabafashije barabavuza, Ariko wowe nta bufasha na bumwe waronse.
Yesu yuko hapa na anakuona na anakuja kwa ajili yako, Anakuuliza, wataka kupona?
Yesu ari ngaha kandi arakubona kandi aja ku bwawe. Arakubaza, Urashaka gukira?
Unataka msaada wa pesa?
Urashaka ubufasha bw'amahera?
Huyu baba Yesu anamuuliza sasa, jamaa wewe ni unataka kuwa mzima?
Uyu mupapa Yesu yaramubajije ati.
Ati ushaka gukira?
Unaona sasa, watu ambao wako na ndugu zao, anaanza manunguniko yake.
Ati urabona abantu bafise abiwabo, Yatanguye kwidoga kwiwe.
Wewe wataka kuwa mzima?
Imana yamaje turashaka gukira.
Unaona sasa, hivi ningekuwa hata na mimi na wandugu.
Urabona rero. Ati yaba nanjye nari mfise abiwacu.
Wataka kuwa mzima?
Urashaka gukira?
Ona godoro langu limeshaisha.
Ati raba imatera yanjye yize yaraheze.
Sijui Wataka kuwa mzima?
Urashaka gukira?
Oh, nimekosa pesa ya kulipa nyumba.
Ati yo Mana ndabuze amahera yo kuriha inzu.
Wataka kuwa mzima?
Ushaka gukira?
Wataka harusi?
Urashaka ubukwe?
Wataka kuendesha?
Urashaka kugendesha?
Wataka kujenga?
Urashaka kubaka?
Wataka mavazi?
Urashaka impuzu?
Mbona ni kama unaona aibu kujibu?
Ko mbona umengo ufise isoni ryo kwishura?
Ni kama hautaki.
Na biboneka nk'uko umengo ntubishaka.
Unataka nyumba?
Urashaka inzu?
Unahitaji kuendesha?
Urashaka imodoka?
Unahitaji mamilioni?
Urashaka amamiliyoni?
Unahitaji kusonga mbele?
Urashaka gutera imbere?
Unahitaji kazi?
Urashaka akazi?
Unahitaji mtaji mkubwa?
Urashaka umutahe munini?
Bwana akutendee kama jinsi unavyoamini.
Imana igukorera nk'uko wabyizeye.
Watu wengi Bwana amewacha katika matatizo kwa makusudi,
Abantu benshi Imana yabarekeye mu bigeragezo kubwo kushaka kw'Imana,
ili siku ya leo
kugira ngo uyu munsi niyakwishura uvuga ati Imana yiyerekanye rero.
atakapokujibu useme Mungu amedhihirika sasa. Mahali pa pili ambapo kunatokea matatizo,
Ahantu ha kabiri hava ibibazo, Kurogwa.
kulogwa. Uchawi upo.
Uburozi burahari.
Uchawi umeandikwa ndani ya Biblia, kumeandikwa uchawi mara nyingi.
Muri Bibiliya haranditse uburozi kenshi.
Tunaposoma Wagalatia 3:1
Dusomye mu Bigalatiya 3:1,
inasemaje? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Kumbe uchawi upo. Enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga?
Ati yemwe Bagalatiya b'ibijuju, ninde yabaroze?
Kumbe watu wanalogwa mpaka na akili inalogwa.
Kumbe abantu bararogwa n'ubwenge bukarogwa.
Tigiza ndugu yako, hivyo si umelogwa?
Kora kuri mugenzi wawe mu kiganza umubaza ati aho ntiwarozwe?
Matatizo mengine yanatokana na kulogwa,
Ibibazo bimwe biva ku kurogwa, ariko dufise ubushobozi
lakini tuna nguvu kwa yule ambaye ametupenda akatupatia nguvu,
kuri urya muntu yadukunze akaduha ubushobozi, Kandi uwo ni Yesu Kristo.
na huo ni Yesu Kristo. Alituambia ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kushinda nguvu zote za yule mwovu shetani.
Yatubwiye ataduhaye ubushobozi yo guhonyora inzoka na sikoropiyo no gutsinda inguvu zose z'umugwanizi.
Sisi tuna mamlaka juu ya wachawi,
Twese dufise ubushobozi hejuru y'abarozi.
Na leo uchawi wote waliokuloga utaondoka.
Kandi uyu munsi uburozi bwose bakuroze buragenda.
Ukiamini tu, ukiamini tu, mambo yatabadilika.
Niwizera gusa, niwizera, Ibintu birahinduka.
Leo ni siku yako na wewe.
Uyu munsi n'umunsi wawe nawe.
Leo ni siku yako na wewe.
Umunsi n'umunsi wawe nawe.
Mambo unaona hayaendelei, unafanya vitu havisongi mbele, unajaribu hiki hakiendeki, unaomba lakini haupati jibu.
Ibintu ubona bitariko biragenda, urakora ibintu ntibitera imbere, uragerageza iki ntigitera imbere, Urasenga ariko nturonka inyishu.
Kuna uchawi huko hapo katikati.
Hariho uburozi buri ngaho hagati, ariko uyu munsi uburozi buravaho, kubera ko dufise ubushobozi, dufise inkomezi twahawe n'ijuru ryo guhindura ikintu cyose cy'uwo mugwanizi no guhindura ibintu bikaba byiza.
Lakini leo uchawi utatoka, sababu tuna mamlaka na nguvu ambazo tumepewa na mbingu ya kubadilisha kila chochote cha yule mwovu shetani na kurudisha mambo kuwa mazuri. Na leo leo utaondoka, uchawi umekwisha.
Kandi uyu munsi, uyu munsi uvaho uburozi bwagiye.
Mahali pengine kunatokea matatizo, mahali patatu
Ahandi hantu hava ibibazo aha gatatu Ni icyaha.
ni dhambi. Dhambi, dhambi, Dhambi ni mbaya ndugu yangu.
Ibyaha. Ibyaha. Ibyaha ni bibi cyane.
Tunaposoma Yohana Mtakatifu 5:14
Dusomye Yohana 5:14, Turasoma.
tunasoma namna hii. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Hanyuma y'ivyo Yesu amubona mu rusengero aramubwira ati: "Raba wakize, ntugasubire gukora icyaha kugira ngo ntuzubone ibiruta ibya mbere." Amen.
Amen. Jamaa wakati alipopona
Uyo muntu akize, yarabaye umuntu mwiza, arinjira mu ishengero.
kweli akawa mwema, akaingia kanisani, watu wakamuuliza umeponaje?
Abantu baramubaza ati: "Wakize gute?"
Akasema sijui nani ameniponya,
Aravuga ngo: "Sinzi uwankijije,
sababu niliona tu mtu ananiambia chukua godoro lako uende zako.
kubera ko nabonye gusa umuntu ambwira ngo tora imatera yawe wigendere."
Lakini Yesu akamwambia mimi ndio nimekuponya.
Ariko Yesu aramubwira ati: "Jewe nije nagukijije."
Akamwambia usitende dhambi tena,
Aramubwira ngo ntuze ukore icyaha kandi, kubera ko niwakora icyaha kandi ibizoza ni bibi gusumba ibi waciyemwo.
sababu ukitenda dhambi tena yatakayokuja ni mabaya kuliko haya ambayo umeyapitia. Kumbe Mungu akijibu mtu halafu mtu anatenda dhambi, kumbe kuna kuja kama tatizo kuliko yale ya kwanza.
Kumbe Imana yishuye umuntu, umuntu agakora icyaha, kumbe haza ibigeragezo gusumba bya bindi yarimwo.
Inamaanisha kwamba kuna matatizo mengine,
Ni ukuvuga ngo hariho ibindi bibazo, si uburozi,
si uchawi, si Mungu kutaka kujidhihirisha, bali ni dhambi.
si Imana yashatse kwiyerekana, ariko ni ibyaha.
Tingiza ndugu yako, hayo matatizo yako si dhambi kweli?
Nyuganza mugenzi wawe mubaze ati: "Aha ibyo bibazo byawe si ibyaha kweli?"
Matatizo ambayo unayo,
Ibibazo ufise,
hata ikiwa ni Mungu anataka kujidhihirisha, hata ikiwa ni uchawi, na mamlaka ya kuondoa hiyo.
naho yaba ari Imana ishaka kwiyerekana, naho bwoba ari uburozi, Imana ifise ububasha bwo gukuraho ibyo.
Leo tunakwenda kuomba, Bwana atakubadilishia nyakati.
Uyu munsi tugiye gusenga, Imana iraguhindurira ibihe.
Miaka umeishi katika matatizo imetosha,
Imyaka wabaye mu bibazo irahagije, imyaka warize irahagije, imyaka wiganye irahagije.
miaka umelia imetosha, miaka umejuta imetosha. Huyu jamaa amemaliza miaka 38.
Uyu muntu yahejeje imyaka 38, ntacyo bitwaye wowe imyaka umaze, ariko uyu munsi ukuntu winjiye sikuza gusohoka.
Haijalishi wewe unamaliza miaka mingapi, lakini leo jinsi ulivyoingia sivyo jinsi utakavyotoka. Ukiamini Bwana anaenda kukutendea.
Niwizera Imana iragiye kugukorera.
Mungu hana upendeleo.
Imana ntifise gukundwakaza, Imana ntikundwakaza.
Mungu hana upendeleo. Aliyemtendea yule ndivyo jinsi atakavyokutendea na wewe.
Ibyo yakoreye uriya nibyo agiye kugukorera nawe.
Leo mambo yanabadilika.
Ibintu bigiye guhinduka uyu munsi.
Ulikosa pesa ya kwenda kujitibisha, ulikosa sijui hili na lingine, lakini leo mambo yanabadilika.
Warabuze amahera yo kujya kwivuza, warabuze sinzi iki canke kiriya, ariko uyu munsi ibintu birahinduka.
Mungu anaamua kukutendea.
Imana ihisemo kugukorera, Imana yahisemo kugukorera, Imana yahisemo guhindura ibintu.
Mungu anaamua kukutendea. Mungu anaamua kubadilisha mambo. Kama jinsi Yesu alijua tatizo la yule jamaa
Nk'uko Yesu yamenye ikibazo cy'urya muntu,
na akajua kwamba amemaliza miaka 38
Yesu akamenya ko amaze imyaka 38 no kuba yaratevye hajya hantu,
na kwamba amekawia pale, ndivyo jinsi na Mungu ameona jinsi tatizo lako limekawia.
niko n'Imana yamenye yuko ibibazo byawe byatevye.
Tatizo lako limefaa mwaka mzima, limefaa miaka miwili, limefaa miaka kadhaa.
Ibibazo byawe bimaze umwaka urenga, bimaze imyaka 2, bimaze imyaka myinshi, ntacyo bitwaye imyaka bimaze.
Haijalishi imemaliza miaka mingapi, Bwana Yesu ameshuka ili akutendee muujiza.
Imana yamanutse kugira ngo igukorere igitangaza.
Na jinsi ulivyoingia hautatoka jinsi ulivyoingia.
Kandi ukuntu winjiye ntusohoka nk'uko winjiye.
Ukiwa na imani, Bwana atatenda jambo jipya.
Niwizera, Imana irakora ikintu gishasha.
Utakapotambua kufafanua vizuri tatizo lako, Bwana yu tayari na yuko hapa, anataka kutenda jambo jipya.
Niwamenya gutomora neza ikibazo cyawe, Imana iriteguye kandi iri ngaha, irashaka gukora ikintu gishasha.
Huyu jamaa ndugu zake wote walimuacha.
Uyu muntu abagenzi biwe bose baramuretse.
Miaka 38, familia imemtupa,
Imyaka 38 umuryango waramutaye, abantu baragutaye, abagenzi baragutaye, umuryango waragutaye, ku kazi barakugora, Mu bidandazwa naho byaba bimeze gute, Yesu Kristo aramanutse kugira ngo agukorere.
watu wamekutupa, marafiki wamekutupa, familia imekutupa, kazini wamekusumbua, katika biashara imekuwa hivi. Hata ingekuwa namna gani, Bwana Yesu ameshuka ili akutendee. Usilie tena, manunguniko acha, acha kunungunika.
Nturire kandi, reka kwidoga, reka kwidoga.
Kama huyu jamaa alikuwa ananungunika,
Iyaba nk'uyu muntu yaguma yidoga, yagumye yidoga gusa, akavuga ngo abo tuvukana sinzi aba canke bariya, rekana nabo, rekana nabo, rekana no kuvuga bamuvukana, abagenzi bawe, sinzi naka.
alibakia ananungunika tu, anasema ndugu zake sijui hawa na wengine, achana nao, achana nao, achana na kuzungumza ndugu zako, marafiki zako, sijui nani hii. Bwana ameamua kukutendea.
Imana yahisemo kugukorera.
Bila kuangalia umezaliwa wapi, ndugu zako ni akina nani, familia ni nani, walikusaidia au hawakukusaidia,
Itaravye ngo wavukiye he, abo muvukana ni bande, umuryango wawe ni uwuhe, baragufashije canke ntibagufashije, umugenzi wawe yaragufashije canke ntiyagufashije, Ibyo ntibigute.
rafiki yako amekusaidia kukusaidia, hiyo isikusumbue. Bwana ameamua kukutendea.
Imana yahisemo kugukorera.
Leo ni siku yako na wewe.
Uyu munsi n'umunsi wawe nawe.
Leo ni siku yako na wewe.
Uyu munsi n'umunsi wawe nawe.
Hii ni saa yako na wewe.
Iyi ni saha yawe nawe.
Hii ni saa yako na wewe.
Iyi ni saha yawe nawe.
Utakapotambua vizuri kufafanua tatizo lako na kuliweka kwenye laini vizuri, Bwana Yesu yu tayari kutenda.
Niyo wamenye neza gutomora ikibazo cyawe no kugishyira ku murongo neza, Imana iriteguye kukwishura.
Saa hii unajihisi unataka useme tatizo gani?
Uyu mwanya wiyumvira yuko ushobora kuvuga ikibazo ikihe?
Hilo hilo ndio mwambie.
Ico nyene aba arico umubwira.
Tena Bwana haimsumbui.
Kandi Imana ntibigerageza.
Hata ukisema tatizo 20 zote atatenda.
Naho wovuga ingorane 20 zose arazishura.
Bwana Yesu yu tayari, Iko tayari kukutendea.
Imana iriteguye. Yesu ariteguye kugukorera.
Tunahitaji kuomba sasa.
Turashaka gusenga.
Tutaomba tukifafanua vizuri,
Turasenga turiko turatomora neza.
Tukifafanua vizuri neno kwa lingine, hata akiwa maombi mafupi,
Dutomora neza ijambo kuri naho yoba amasengesho magufi, Ariko amasengesho atomoye.
lakini ambayo yameeleweka. Ukamate Biblia, uombe lile ombi la Eliya
Ufate Bibiliya, usenga riryo sengesho rya Eliya Ari ku musozi Karumeli.
kwenye mlima Karmeli. Hata dakika moja yenei, Aliomba akielewesha vizuri, na moto ukashuka.
N'umunota umwe n'ukwira. Yarasenze avuga neza bitomora, Umuriro uramanuka.
Biblia inasema Eliya alikuwa mtu kama sisi.
Bibiliya iravuga Ati Eliya yari umuntu nkatwe.
Ambia ndugu yako, Eliya alikuwa kama wewe.
Bwira mugenzi wawe ati Eliya yari nkawe.
Eliya alikuwa kama sisi, Akasimamisha mvua miaka 3 na nusu.
Eliya yari ameze nkatwe. Arahagarika imvura imyaka 3 n'inusu.
Sasa unaogopa nini?
None utinya iki?
Sasa hii tunakwenda kuelewesha
Uyu mwanya tugiye gutomora
na kufafanua vizuri tatizo
dutomore neza icyo dushaka mu majambo make, mu majambo make atomoye neza, kandi uratangara, kandi uzontelefona, Uzombwira.
kwa maneno machache ambayo yameeleweka vizuri, na utashangaa na utanipigia, utaniambia. Wewe uamini tu, utashangaa, utashangaa.
Wewe wizere gusa, uzotangara, Uzotangara.
Bwana anaenda kutenda mambo mapya na anaenda kubadilisha nyakati.
Imana igiye gukora ikintu gishasha kandi agiye guhindura ibihe.
Nimegundua uzuri wa Yesu, nimegundua utamu wake.
Uburebure bw'ingorane yawe bungana n'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe please, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, egala musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa, ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha, ariko arakubaza ati wumva ugomba gukira nimba urwaye.
Woba urushe, woba uremerewe, woba ufise ibibazo waburiye inyishu, woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Jackson Nkeshimana, womwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe, ndabaruhura.
Afitiye byinshi mu kiganza cyiwe, aribo ibyiza gusa indezana z'umutima.
Urashaka kwama ukurikirana ubutumwa bwiza ku telefone yawe?
Ja kuri YouTube wandike Pastor Jackson Nkeshimana, urasanga ko ubutumwa hamwe n'ubwo yavuze kera. Ntiwibagire kugira subscribe canke s'abonner.
Wibuke kubusangiza n'abandi.